الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu watukufu waumini, mimi binafsi nina furaha kubwa sana, kwanza kuwa miongoni mwa waliodiriki Ramadhani ya mwaka huu, lakini kadhalika kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda Ramadhani ya tano, na nimekuwa miongoni mwa hao wachache ambao hivi sasa tupo katika darsa, miongoni mwa darsa muhimu hususan ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunakisoma, tunakidurusu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitabahu watadarasuna fima bainahum, hawajakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, wakawa wanakisoma kitabu chake na wanasomeshana, illa haffatuhumul malaika wa ghashiyatuhum rahma wa dhakarahumullahu fi man indahu. Hapa kwa neema hii basi tumezungukwa na kundi kubwa la viumbe watukufu wenye daraja wasiomwasi Allah ambao ni malaika, watufunika sisi na kutuengaenga sisi wanadamu tulio katika mazingira kama haya. Lakini pia tunafunikwa na rehema kubwa ya Allah tabaraka wa taala. Na hivi sasa Allah anajifakhiri nasi huko katika malail ala, viumbe wangu hawa watazame, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chochote unachokifanya wewe kina thamani kubwa sana. Funga yako isikufanye ukawa mnyonge ukahisi kama umeonewa. Hapana, jihisi ni fahari kubwa kuishi ndani ya funga. Aliyekwambia ufunge ni Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Amekuonea? La, hajakuonea, anakupenda sana, anakupenda kweli kweli, anakuhitaji na amekupa taufiki kuwa miongoni mwa wenye kuingia katika ibada hii. Upo na wewe una mlango maalum siku ya Kiyama utauingia, haingii isipokuwa ni wewe mfungaji. Ukiingia mlango unafungwa, haingii mwingine yote zaidi ya wewe. Kwa nini wewe mnyonge? Kwa nini usikie dhaifu kiasi ambacho unapewa salamu basi hata kuitikia huwezi? Kisa funga imekaa, unaona tabu. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hata kuitikia pengine hata toe sauti. Salamu ni ibada. Salamu ni ibada, ina thawabu nyingi sana. Kwa hivyo kila ukitikia kwa nashati na hamu kubwa, na malipo yako yanakuwa makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakumbusha tena maneno matukufu ya mshairi Kwa kuangalia maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala akasema, idha sakhara alilahu unasan bisaidin fa innahum suada. Ikiwa Allah tabaraka wa taala atakuwezesha wewe kushughulikia jambo tukufu, basi wewe ni miongoni mwa watukufu. Fa anta al'an tashtaghil fi amrin sa'id wa huwa alquran alkarim, unashughulika na jambo tukufu nalo ni Qur'ani. Kwa nini na wewe sio mtukufu tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hani'an laka, hongera sana kwako. Tukiendelea na darasa yetu tafsiri suratu Yunus aya nambari 7 tuondokea leo katika sura hii. Allah tabaraka wa taala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha, hakika wale ambao hawataraji kukutana na sisi na wao wameridhia kabisa na uhai wa maisha ya dunia kiasi ambacho wametulizana hapo, wakajua wameshafika, hawana wasiwasi, anachokitaka anakipata, ana gari la kifahari kubwa, ana nyumba ya maana, ana fedha nyingi, ana kazi ya maana, iwe halali wa haramu, lakini anajua kwamba anaingiza kipato, raha kwake iko mbele yake, hofu ya nini? Kwa hiyo yeye hana haja tena kwamba kuna Mola, dunia imemchukua, dunia imemmaliza, hana wasiwasi, ameridhia ndani ya maisha ya dunia na moyo wake umetua hapo, hana hofu yote na ulimwengu. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na hao ndio ambao wameghafilika kabisa na aya zetu, hawaoni dalili, hawasikii waambiwalo, hawaoni kwa macho yao, hawazingatii anayewazunguka, na kila kitu ni dalili. Aya kaifa yusa alilahu, anasema mshairi, vipi anaasiwa Mola mtukufu? Walahu fi kulli taharikatin wa sakinatin abadan shahid, naye Allah kila kiumbe hai na ambacho si hai. Taharika ni living things, viumbe wote ambao wana movement katika maisha yao, na kuna non living things, wote hao wanasema fi kulli taharikatin wa sakinatin abadan shahid. Vyote hivi vinathibitisha uwepo na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ukiona mlima vile ulivyo ni katika non living things, angalia ulivyo, tazama, iangalie dunia, iangalie mbingu, rudi kwa viumbe hai, wanyama wote, wadudu wote, na nyinyi binadamu. Vyote hivi vinathibitisha yuko Mola mtukufu anayeviremote, yudabbiru hadhihi alkhalqa, viumbe yeye ndo anaviendesha. Hawazingatii hivyo, hawapo kabisa, wamejibweteka na dunia, wakaghafilika kabisa, hawana habari. Ni yepi malipo yao? Aya inayofuata itaeleza malipo yao. Kabla ya kuingia aya inayofuata, tuingie kidogo katika tafsiri ya kitabu chetu Al-Mukhtasar, alafu tutaangalia maneno ya mwanachuoni Al-Imam Al-Jalili At-Tabi'i Al-Hasan Al-Basri, nini anakizungumza katika aya hii. Anasema mufassir ambao ni nukhba min al-ulama, jopo la maulama, kitabu hichi anasema innal kafirina alladhina la yatawaqqauna liqaa Allah. La yatawaqqauna, maandishi mekundu ndiyo anatafsiri neno la yarjuna, hawataraji kabisa kukutana na Allah. Fayakhafuhu, ikawa sababu ya kumwogopa. Kwa hiyo wao hawatarajii kukutana na Allah, ikawa sababu ya kumwogopa, kwa kuwa hawatarajii, hawana hofu na Allah. Au yatma'u fihi, au wakajenga matumaini na mkutano huo, kwa kuwa hawamtaraji, hawatarajii jambo hilo, hawana hofu na yeye na wala hawana matumaini na yeye kabisa.
Wartadu alhayata dunya alfaniya, wameridhia maisha ya dunia yenye kwisha yasiyokuwa na thamani, badalan min alhayati alukhrawiyya albaqiya, badala ya maisha ya akhera yenye kubakia. Wao wameingia na kutarajia zaidi maisha ya dunia yenye kwisha, wameacha maisha ya akhera ya milele. Fanayadhu billahi min dhalika. Wasakanat anfusuhum ilaiha, nafsi zao zikatulizana kwenye huo ulimwengu, hawana hofu. Watma'annu ay wasakanat, tafsiri, na zikatulia nafsi zao ilaiha, kwenye ulimwengu, farhatan biha, wakifurahi na huo ulimwengu, hawana habari kabisa. Walladhina hum an ayati llahi wa dalailihi, na ni wale ambao kutokana na aya za Allah tabaraka wa taala na dalili zake, mu'riduna anha, wanazipuuza, lahun, hawajali kabisa, wamepuuza na hawajali kabisa, hawana habari nazo. Sasa nanukuu maneno ya mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri, anasema sambamba na hii aya, qala Al-Hasan Al-Basri, wallahi ma zayyanuha wama rafa'uha hatta radu biha wa hum ghafiluna an ayatihi, an ayati llahi al-kauniyya fala yatafakkaruna fiha wash-shar'iyya fala ya'tabiruna biha. Anasema Al-Hasan Al-Basri, wallahi, naapa kwa Allah, hawakuipamba hiyo dunia wala hawakuinua. Hawana uwezo wa kuipamba dunia wala hawana uwezo wa kuinua dunia hiyo, hatta radhu biha, isipokuwa wao wameridhia na hayo yaliyokuwa ndani ya dunia, wameridhia na hayo yaliyokuwa ndani ya dunia. Ndugu yangu, ukikompea maisha ya dunia na maisha ya akhera hayafanani kabisa. Ukiambiwa kuna fenesi akhera, kuna ndizi akhera, kuna mgomba akhera, mujarradin ismu, wewe tu litakribu alfahmi wal maana, ufahamu tu, sio ndizi hii, sio asali hii, sio maji haya, ni vitu tofauti kabisa. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo hajicho halijapata kuona wala sikio kusikia wala akili kutafakari na kujua kiko hivi, hakuna. Tunaambia huko mutashabiha tu, watu watapewa kile ambacho kinafanana kwa jina, lakini si mfanano wa shakli, si mfanano wa ladha. Jina ndizi ndizi, chungwa chungwa, si chungwa la peponi, chungwa la duniani ni tofauti kabisa. Maisha ya akhera ni maisha ya milele, maisha ya duniani ni maisha ya muda mfupi. Unachopata duniani ni cha expire date, kwa sababu dunia ni haina muda, inamalizika. Kwa hiyo chochote ambacho kwa duniani ni cha muda mfupi, lakini maisha ya akhera ni maisha ya thamani ya milele. Kila kilichokuwa huko ni cha thamani kubwa. Ikutoshe tu kauli ya Mtume salama, muumini wa daraja ya chini anapambana na kupewa muhuraini 70, 70,700, 70,000 unapata wewe mtu mmoja. Haya maisha haya kweli maisha gani? Maisha marefu hayo, umri sio huu. Inna nsha'nahunna insha'a, hautokuwa na umbile hili, umbile tofauti kabisa, silo ila duniani. Kwa hivyo wanasema hawakuipamba wala hawakuinua dunia, hawana uwezo huo, lakini wao wameridhia na hayo yaliyokuwa duniani, wakadanganyika na ulimwengu. Wahum ghafilun an ayati llahi, hali ya kuwa wao wameghafilika na dalili za Allah ambazo amezileta za kuonyesha kwamba Allah yupo na ni mweza. Dalili hizi alkaunia, dalili za alkaunia za kilimwengu, fala yatafakaruna fiha, hawatafakari kwa dalili hizo. Jua kutoka mashariki kwenda magharibi ni aya min ayati alkaunia. Usiku kupatikana, mchana kupatikana, Waj'alna layla wan nahara ayataini, tumefanya usiku na mchana ni miujiza miwili, alama mbili za kuwepo kwa Allah. Yule bwana aliulizwa, tueleze kimoja hakuna cha pili, viwili hakuna vya tatu, vitatu hakuna vya nne, vinne hakuna vya tano, tano hakuna sita, sita hakuna saba. Akaendelea masuala haya, anapewa moja katika wanachuoni al-Arif billah Abu Yazid al-Bustami aliota ndoto kwamba ameingia katika Eidun Nasara kwenye kanisa, kushindukana usingizini. Ile ndoto ikampelekesha sana, akauliza wazie, akasema bwana, kuna hekima, nenda. Bwana yule akaingia mle ndani na watu wana sherehe zao, kwenda mle, yule kiongozi mkubwa akasema, humu ndani fihi rajulun muhammadiyu, humu ndani mna mfuasi wa Muhammadi yumo humu, umemjuaje? Akasema wala msiwe na wasiwasi tena, mimi nasema sasa hivi ajitokeze. Simahum fi wujuhi min athari sujudi, alama zao angalieni katika vipaji vya uso. Jamaa akasema hapana, sasa hivi itajulikana. Huyo akachomoza akajitokeza. Kujitokeza jamaa akamwambia, bwana wewe umekuja kufanya nini humu ndani? Hautoki humu ndani, tukuulize maswala yetu. Na maswala yalikuwa mengi, ukiyajibu maswala hayo utatoka salama, hukuyajibu umekataa, utatoka aliyokuwa umebeba kwenye mabega yetu, umeuliwa. Abu Yazid Bustami akasema isalu insha Allah, isalu insha Allah, ulizeni, Allah akipenda nitajibu maswala hayo. Nachukua moja katika maswala hayo. Swala la kwanza akasema mal wahidu alladhi la thaniya la, ni kipi kimoja hakuna cha pili. Wama huma ithnani fala thalitha lahuma, kipi viwili hakuna cha tatu. Wama hiya thalatha lati la rabia la, vitatu hakuna vya nne. Wama hiya arba'a lati la khamisa la, wama hiya alkhamsa lati la sadisa la. Maswala yakaendelea. Wallahi mwanachoni aliinuka akasema, ama alwahidu alladhi la thaniya la qawluhu ta'ala qul huwa Allahu ahad. Ama kimoja hakuna cha pili, tamko lake tukufu Allah aliposema kul huwa Allahu ahad, Allah ni mmoja tu, hana mwenza. Amma al-ithnani, viwili, alladhani la thalitha lahum, hakuna cha tatu. Akasema al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana. Waja'alna layla wan-nahara ayataini, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili za kuwepo kwa Allah, miujiza miwili hiyo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuumba usiku akasema wake akaumiliki, wala mchana. Hakuna awaye tajiri, masikini, mchawi, mtawala, usiku si wake, mchana si wake. Akitaka mambo yaende vizuri atumie vyema usiku wake, atumie mchana wake. Hawezi kulazimisha usiku bakia wala kuondoka, hana uwezo huo. Waja'alna layla wan nahara ayatayn. Hizi alama nyinyi wanadamu hamzingatii kwamba sisi tunaye Mungu. Nani akukudanganya wewe kwamba hakuna Allah na mazingira yao unaishi nayo? Anasema hawa hawazingatii al-aya al-kaunia, hawazingatii, hawatafakari wakamtambua Mola mtukufu. Amma thalatha lati la rabia la, vitatu hakuna cha nne. Adharu Musa, nyudhuru za Musa kwa Al-Khidri zilikuwa ni tatu, hazikuzidi zaidi ya tatu. Jamaa kazitaja nne, hakuna cha tano. Kutubu samawia almunazzal, vitabu vilivyoteremshwa vinne, tuvifahamu sote: Quran, Taurat, Injili, Zabur. Kateremshiwa Qurani Nabii Muhammad sallama, Injili Nabii Isa, Taurat Nabii Musa, Zabur Nabii Daudi. Vitabu vinne. Vitano hakuna cha sita. Khamsu salawat, sala tano, hakuna sita, ni tano tano. Maswala yakaendelea mpaka mwisho. Jamaa biidhnillahi tabaraka ali yajibu maswala yote. Swala la moja nitaliweka baadaye, sasa hivi siulizi katika haya maswala, mtalijibu nyinyi inshallah taala. Alipomaliza kujibu maswala hayo, yule Yule bwana akasema, na mimi sasa naomba nikuulizeni nyinyi swala moja tu. Nimeniuliza maswala yote nimejibu. Mimi nataka swala moja tu kuulizeni, naombeni na mimi swala hilo niulize mnijibu. Papa kiongozi mkuu wa kanisa lile akasema, a, hakuna haja kuulize, nenda zako. Waumini wakasema hapana, amekuuliza maswala, umemuuliza maswala mengi sana, amejibu yote. Wewe swala moja ushindwe ukatae? Hapana, mwache aulize. Akasema hapana, mimi siogopi swala lake kulijibu. Atauliza nitalijibu, lakini hofu yangu nyinyi, mimi na nyinyi nitakukoseni, mtanikimbia, mtaniacha, kwa hiyo sina haja, bora ende zake. Hapana, mwache aulize. Jamaa akapewa nafasi akauliza, akamuuliza Papa, ma miftahul janna, nieleze funguo ya peponi. Watu wanajitahidi, unalingania watu hapa waingie peponi, wapate pepo ya Allah. Hem, tuambie funguo yake hasa ipi ambayo mtu akipata funguo hiyo ndio ataingia peponi? Jamaa alijibu, miftahul janna la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Kajibu kanisa Papa, ufunguo peponi ni la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Wale jamaa wote wakaona, ama wewe muda wote watupumbaza bure, hayo yote tuyafanyia, hatuna pepo sisi, pepo ni hiyo unayozungumza wewe. Watu wakabadilika, wakageuka, kanisa likageuzwa kwa msikiti baada ya kuwa kanisa. Hii ndio hikma ambayo wanachuoni alioteshwa aende ataikuta hikma hiyo, na alikwenda na akatokezea haya katika kanisa hilo. Hasan al-Basri anasema wahum ghafiluna an ayati llahi alkauniya, aya za kilimwengu, fala yatafakaruna fiha, hawatafakari kwa aya hizo za kilimwengu. Usiku mchana, jua, mwezi, sayari 12, tufe la dunia, ardhi ilivyo, ndugu zangu, nasema jua huku uliko na watu wanaona yote haya hawatafakari. Ikiwa dunia jua liko kiasi hicho na ukubwa wake ni huo, dunia iko hivyo hivyo, jamani, nani ambaye mmiliki wa haya mambo? Mbona hatumuoni? Hawatafakari wakamjua nani? Kumbe ni Allah tabaraka wa taala. Wala sharia fala yatabiruna biha, wala dalili za kisheria hawazingatii kwa dalili hizo. Zipi za kisheria? Kuna ayatul kaunia, kuna majina mengi wanaita, ima wanaita ayatu alkaunia au ayatul mandhura, au wanaita ayatu shar'ia au alqur'ania. Kwa ukisikia ayatul mandhura au alkaunia ni dalili ambazo si aya za Qur'ani, za kimazingira ambazo mimi na wewe tunaziishi. Usingizi unaopata wewe ukalala usiku na mchana, maradhi yanayojitokeza na maripuko mbalimbali, bahari na kila kitu, ndege hao, wanyama, wadudu wote ni katika alama za kilimwengu ambazo zinakupa dalili wewe kumjua na kumtambua Allah tabaraka wa taala. Ama sharia au almatluwa ni hizi ayatul qurania. Nasoma sasa hivi mbele yako dalili zote hizi, hawazingatii kwa aya hizo wakamtambua Allah tabaraka wa taala, ndio maana wakafikia huko walikofikia. Sasa watu wa aina hiyo ni yepi malipo yao? Anasema ulaika mawahumun naru, hao watu wa aina hiyo makazi yao ni moto wa jahannam. Faliyadhu billahi min dhalika. Kwa nini? Bima kanu yaksibuna. Bima, ba ya hapo ni ba usababia. Harfu ya ba ina maana nyingi, miongoni mwa hizo ni sababu. Kuna bau isti'ana, ba ya kutaka ya msaada, kutaka msaada. Qata'tul fakiha bisikin, nimekata ili tufaa apple bi kwa msaada wa kisu. Bila kisu singeweza kukata, nimetumia msaada wa kisu. Ba isti'ana, lakini ba iliyokuwepo hapa ni ba usababia. Ulaika, hao, mawahumun naru, makazi yao ni motoni. Bi, kwa sababu ma yale kanu waliokuwa yaksibuna wakiachuma, kwa sababu ya yale ambayo wao walikuwa wakiachuma, ndio sababu ya wao kuingia katika moto wa jahannam. Asema katika tafsiri, ulaika almuttasifuna bihadhihi sifati, hao wanaosifika na sifa hizi. Ulaika almuttasifuna bihadhihi sifati, Hao wanaosifika na sifa hizo, sifa gani? Maskini ya Mungu, wamekata tamaa kabisa na kukutana na Mola na Allah, wala hawatarajii, lakini wamejibweteka na ulimwengu, wamejisahau na ulimwengu kwa raha dhaifu ambazo wanaziona, wakaona hizi ndio raha, kumbe maskini ya Mungu kuna raha kuliko hizo. Duniani mtii Mola upate raha za dunia na raha za akhera zisizokwisha. Muasi Mola upate raha feki duniani, upate mazingira magumu duniani kwa muda mwingi, lakini upate mazingira magumu akhera maisha yako yote. Chagua mwenyewe basi, hiari yako, hiari yako shekhe. Leo unaweza wewe kwa ulimwengu wako uliokuwa nao huna wasiwasi, kwa sababu unaamini unapata unachokitaka. Unachokitaka wewe unakipata. Ukitaka mwanamke wa highest quality kidunia unampata. Leo wamchukua huyu, kesho yule, kesho kutwa mwingine, huna wasiwasi wote. Lakini ndani yake unapata matatizo, shaka inakuandama wewe, hofu inakuandama wewe, mazingira yanakuwa ni magumu, unastarehe kwa muda mchache, lakini unapata hofu na lawama na utulivu kutoka mtulivu kwa muda mwingi sana. Waman aradha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, anaikataa mafunzo yangu atakuwa na maisha dhiki, raha ndogo, lakini muda mwingi anakuwa na wakati mgumu, tafakuri kubwa. Huyu binti niliyomchukua huyu, wazee wake wakisikia au wakiniona itakuwaje? Sasa hofu ya nini hayo? Au huyu bibi vipi, mzima huyu, akiwendosha kwenda. Yaani unakuwa na vitu vingi, lakini wewe unaangalia ile raha fupi ambayo ni feki, unasahau matatizo makubwa yatakayokuwa mbele yako. Nini? Kwa sababu ya dunia yako. Unapata gari unalotaka wewe, unakuwa na nchi unaitaka wewe, huna hofu, umetulia na dunia yako. Kumbe maskini ya Mungu unajidanganya. Luqmani anamuhusia mwanawe, anambia ya bunayya la takun kamanzilati shatin, e mwanangu usiwe kama daraja ya mbuzi, kama vile alivyo kwa mbuzi. Waqa'at fi zar'in al-akhdari, mbuzi huyu ametupika, ametupa katika mbuga iliyokuwa rangi ya kijani, akajisahau kwamba yeye hapo ndo ashafika, kumbe bwana wake kamweka kwa muda mfupi tu basi, lakini kuna muda atakuja kumchukua. Yeye akajisahau pale, akala mpaka akavimbiwa. Hii fakana hatfu hina samniha, ikawa kifo chake ni kwa sababu ya kula sana yale mambo. Kala sana mpaka akajisahau, kavimbiwa, kafa. Kajikuta ashaingia maisha mengine asiyotarajia na haya na raha na yeye. Sasa kafika na ulimwengu, naambia mwanangu, usiwe kama mbuzi, usiwe kama hayawani. Kamilikiwa na bwana wake, lakini anapelekwa pahala anajisahau kwamba kuna bwana huko anamsubiri huko, yeye kafanya anavyotaka yeye. Mwisho wa siku ameharibikiwa, imekuta kwenye mkuta, amekula hasara, huku anakuja na gombwa na adhabu juu, lakini hamna anachokipata. Au akafa huko huko, karejeshwa kwa bwana wake akiwa ni maiti, hana kitu. Usiwe kama mfano huyo. Luqman anamuhusia mwanawe, ewe mwanadamu, usiwe kama mbuzi, kama Luqman alimwambia mwanawe, ukajisahau na dunia hii. Ramadhani ikuenge, somo hii kutengeneze, ikulee, ujielewe, uwe ni mtu mwingine kabisa. Makazi ya watu hao ni mabaya, naye ni moto. Hao wenye kusifika na sifa hizo, mustaqarruhum, makazi yao, alladhi ambao yauna ilayhi, watayaingia, watayakaa makazi hayo, huwa naru, ni moto wa jahannam, bisababi maktasabuhu min alkufri, kwa sababu ya kile ambacho wao wamekitengeneza, wamekichuma cha wamekichuma kwa sababu ya ukafiri wao, wa takdhibi biyaumil qiyama, na kwa sababu ya kupinga na kukanusha siku ya kiyama. Makazi yao ni hayo motoni. Allah ni mwadilifu, akitaja wabaya sifa zao na malipo yao, basi wakati huo nakugeuzia upande wa pili, wako watu wazuri, ewe mja kwa miongoni mwa watu wazuri. Anasema Allah tabaraka wa taala, innal ladhina amanu, hakika wale walioamini ambao si makafiri, waamilu salihati, imani yao si ya kutamka basi, au imani yao si ya kwamba kaamini tu moyoni mwake basi. Al-imanu as-sahih ambayo inakubalika. Imani hii ndio walioikamata Ahlus Sunna wal Jamaa, al-iman al-qawl wal amal. Qawl al-i'tiqadu bil jinani, kuitakidi kwenye moyo, wal qawlu bil lisani, na ulimi wako utamke, wal amal bil jawarih, na viungo vyako vithibitishe hilo. Hii ndio imani sahihi. Ndio maana Allah akasema innal ladhina amanu, wale walioamini ndani ya nyoyo zao wamekubali, ulimi wao umetamka, waamilu salihat, na vitendo vikatekeleza, wakafanya matendo mazuri. Yahdihim rabbuhum biimanihim, Allah tabaraka wa taala anawaongoza Mola wao mlezi biimanihim, kwa imani yao hiyo waliokuwa nayo, basi wanapewa imani zaidi ya hiyo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, bi hiyo ni sababu, ni sababu Allah anawapa hidayah zaidi kwa sababu ya imani yao, walimkubali Mola, wamelinganiwa kwa kubali. Kitendo cha kubali tu basi, innahum fityatun amanu birabbihim fazidnahum huda, ni vijana hao walimkubali Mola wao, tukawazidishia ziada, wakapata nguvu zaidi ya imani yao, wakasimama mbele ya Malik Jabari, mkorofi, katili, muuaji, bila hofu yoyote, wanakiri kwamba rabbuna wa rabbuka Allah, si wewe Mola, si wewe mwabudiwa, Mola wetu na Mola wako wewe ni Allah. Lan nadua min dunihi aliha, kamwe hatuwezi kuabudu kinyume na yeye Mungu mwingine yeyote ukiwemo wewe, hatuwezi. Mfalme Dikianus anaua watu kwa sababu hawamwabudu yeye. Vijana hawa innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda, tukawapa ziada katika hidayah yao. Na hapa yahdihim rabbuhum biimanihim, kwa sababu ya imani yao waliokuwa nayo Allah amewapa hidayah zaidi kwa sababu ya imani, sababu ni imani yao waliokuwa nayo. Na wewe kitendo cha kumkubali Allah, kila siku imani inaongezeka, lazima izidi, kwa sababu wewe unaamini Allah. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli wale ambao anapotajwa Allah nyoyo zao hutetemeka. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, imani yao inaongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na Mola wao wanamtegemea kweli kweli. Hao nyongeza inakwenda kwenye fungu, kama hakuna fungu nyongeza huwezi kuiona. Yahdihim rabbuhum imanihim tajri min tahtihimul anhar, chini yao inapita mito, si mto mmoja, mito. Yanasema mathalul jannati allati uidda lilmuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin, katika mito hiyo iko mito ya maji, maji yasiyoharibika. Wanharu min asalin musaffa wanharu min lam yataghayyar ta'amu, maji ya asali safi, maji yanatokana na maziwa yasiyoharibika, maji yanatokana na mito inatokana na pombe ambayo si ilelewesha. Yani kuna mito aina tofauti ambayo wanaipata, ndo anhar tajri min tahtihimul anhar, chini yake inapita mito. Fi jannati naim, tena katika pepo ya milele yenye neema. Fi jannati naim, katika pepo yenye neema ya milele, sio hapa duniani. Hao ndio waumini na hayo ndio malipo yao. Wewe muumini unataka nini basi? Kwani usikae vyema upande huu ukaushika barabara kwa maneno yako magego usiuache, unaridhia kwa upande wa makafiri kwa sababu ya dunia? Wallahi Waislamu, inashangaza watoto wa Kiislamu wanauza dini yao kwa sababu ya dunia. Badiru bil amali saliha, kimbilia matendo mazuri. Fasatakunu fitnatun kakitu ilayhi almujrim, kutokezea kuna fitna kama vile kipande cha usiku wenye kiza. Yusbihu rajul mu'minan, anamka asubuhi mtu muumini, wa yumsi kafira, kwa jioni ni kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, jioni muumini asubuhi kafiri.
Yabiu dinahu bi'aradhi min dunya, anauza dini yake kwa sababu ya pato la dunia. Wangapi? Na hivi sasa kuelekea kwenye masala mazima ya intikhabu, uchaguzi, watu wanamweka kando Mola. Mtu anauza imani yake kwa shilingi 5,000, anauza imani yake kwa shilingi 5,000, 10,000. Mtu yuko tayari kuipata dunia, kwenda kwa mganga kapige goti, mambo yake yawe mazuri. Tazameni watu wanapokumbana, wanapopiga vikumbo kwenda kwa waganga kutafuta nyota. Mimi natafuta kuchukua ubunge, si uwakilishi, si udiwani, ndapataje mimi, nisaidie mimi? Anaambia baba, ili upate lete msahafu kaweke kwenye shimo la choo, alafu ukalie, kojolea, mambo mazuri. Jamaa anafanya hayo apate cheo. Subhanallah. Nini cheo? Nini dunia? Yabiu dinahu, anaiuza dini yake biaradhi mina dunia, kwa sababu ya pato duni duni kabisa la huu ulimwengu. Kitu gani Muislamu kinachokuhadaa wewe? Huyo pengine hata sifikie huko. Ima yes, yawezekana leo kashatawazwa na kaitwa mbunge mheshimiwa, hajaanza hata mshahara wa kwanza kupokea, maradhi yanamwandama, anachopata hakitumii, hana uwezo kwa sababu anaumwa na anapata maradhi mpaka anakufa. Haya, akapata nini? Au mwingine anaanza tu mheshimiwa rasmi, siku ya pili yake maradhi anakufa, anakwenda na Mola wake kwa Mola wake, ana ghadhabu kubwa, kilichokuwepo anachukua warithi, yeye amekufuru, anakwenda kwa Mola anapata kufuru zaidi, huku ana kitu anapata wengine, yeye ameangamia. Nini tatizo? Usiuze dini yako, usiuze akhera yako kwa sababu ya dunia ambayo ni duni kabisa, haina thamani yoyote. Innal ladhina amanu billah, wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, waamilu al-amala as-salihat, wakafanya matendo yaliyokuwa mema, yarzuquhumullahu alhidaya, Allah atawaruzuku wao kupata hidaya, ila al-amali salih, kwenda kufanya matendo mema mazuri, almuwassil ila ridha, matendo hayo yanampelekea kwenda kupata ridha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bisababi imanihim, hayo yote wamepata kwa sababu imani yao waliokuwa nayo. Thumma yudkhiluhumullahu yawmal qiyama, kisha Allah atawaingiza siku ya kiyama, fi jannati naim adaimi, katika pepo yenye neema na ya milele. Tajri min tahtihim lanahar, chini yake pepo hiyo inapita mito yote tuliyoitaja na mfano wake. Sasa wewe unataka nini mja? Faida kubwa kama hiyo, vipi unarubuniwa na dunia? Dunia yenyewe ni muda mchache, haupo duniani unakufa, inakuwaje? Da'awahum fiha subhanak allahumma wa tahiyatun fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Da'wahum, neno da'wahum lina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza tutakaifasiri kwa hapo ni maombi yao huko waliko peponi. Lakini dawa ina maana ya wito, ulingano, kumlingania mtu kuja, kumlingania mtu dawa, maana dawa tu, ulingano pia ni dawa. Hapa da'wahum, dua yao, maombi yao, fiha, ndani ya pepo ni subhanaka, umetakasika ewe Mola, usiyekuwa na kasoro, usiyeshindwa na lolote ulitakalo wewe. Huyu ndo Allah. Subhanaka, kilima hii unamtakasa Mola, si kiumbe ambaye ana tabia ya kupanga akashindwa kutekeleza, ima udhaifu wa nafsi yake au nguvu hana ya kufanya jambo hilo. Lakini Allah sivyo alivyo, yeye hakosei, hashindwi, hamilikiwi, hawezwi. Yeye ndo muweza asiyewezwa, mshindi asiyeshindwa, mwamuzi asiyeamuliwa, atakalo yeye ndio huwa. Ni subhana, umetakasika Allah. Allahumma, wewe Allah ndiye Mola wetu. Wa tahiyatuhum fiha salam, Na maamkizi yao ndani ya pepo ni amani. Maamkizi haya ni baina yao watu peponi wao kwa wao, au malaika kuja kuambia wao, au Mola mtukufu kuwasalimia wao amani. Dini ya Uislamu dini ya amani, peponi ni sehemu ya amani. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, peponi mafundo yote yanaondoshwa ambayo ni sababu ya watu kukosekana amani, kuhusudiana, kuchukiana, watu wabebeana silaha, wanatukanana, amani inakuwa haipo. Akhera peponi tunaondosha mafundo yote, watu wote mnakuwa salama kabisa. Kwa hiyo ni amani tupu, hakuna kuchukiana, hakuna kununiana huko, ni amani tupu. Kwa hivyo watu wa peponi wenyewe watasalimiana kwa amani ya salamu alaikum. Malaika wanapokuja kwao kama watumishi wao wanakuja kwa amani, Mola mtukufu anawatolea amani. Na hii ndio tafsiri ya wengi katika wanachuoni kwamba salamu amani hii si wao tu waumini, bali malaika kuambia wao, Allah kuambia wao, na wao kwa wao. Ushahidi wanatoa dalili katika aya za Qur'ani hizi. Allah anasema wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun bima sabartum. Wakija kuingia kwenye kila mlango kwenda kwa waja peponi, wanawaambia malaika kwamba amani tupu kwa sababu ya subira mlioifanya huko duniani. Ya Rabbi, tujalie kuwa na subira katika kutii wewe, tupe subira katika kukuasi, kuacha maasi kuasi wewe ya Rabbi. Subira sisi kwa sisi ya Rabbi, tufanikiwe kupata radhi zako, tupate pepo yako ya Rabbi. Salamun bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Uzuri ulioje wa maisha hayo ambayo wanaishi hao. Salamun qawlan min rabbir rahim, ni amani tupu, ni kauli kutoka kwa Mola Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehma, anawaambia viumbe wake la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama, ni amani tupu kwao. Kwa hiyo watu wa peponi maombi yao ni subhanak Allahumma, Mola, ewe Mola, wewe ndiye ambaye umetakasika, huna kasoro. Maamkizi yao ndani ya pepo wao kwa wao, wao na Mola wao, wao na malaika, ni amani tupu. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin, na mwisho maombi yao ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika aya hii vitu viwili vizingatie sana. Subhanak, unamtakasa Mola, hana kasoro, hakosei, hashindwi, hana mapungufu, ni mkamilifu aliyokamilika. Lakini neno alhamdulillah ni kinyume chake. Sasa ni tahmidi kwa yote mazuri ambayo Mola mtukufu anayafanya. Twasema shukurani zote njema zinamsaikia Mola mtukufu Allah, Mola wa ulimwengu wote, ndio alhamdu. Ndugu zangu, muangalieni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutbabu zake nyingi, akianza anaanza tahmidi, anamshukuru Mola, anamsabihi Mola, anamtakasa Mola kwa sifa zake kamili. Dhikris, dhikris, subhana walhamdulillah ni dhikri kubwa sana, na ni miongoni mwa sababu ya riziki kuruzukiwa viumbe na viumbe wote. Wa in min shay'in illa yusabbihu alhamd, kila kiumbe kinamsabihi Mola wake, walakin la tafqahuna tasbihahum, nyie hamjui tasbihi zake. Viumbe wanafanya kazi hiyo. Yawezekana yule kiumbe ambaye wewe unakwenda kumuinda, mfano kama samaki baharini, ameghafilika na dhikri ya Mola, ikasababisha ukamchukua, ikasababisha ndio kupata kitoweo. Ule mghafala wake ndio sababu kumchukua. Ndani ya pori kuna wanyama wanaliwa na simba, na simba naye analiwa na watu wengine. Sasa simba akafilika kumdhukuru Mola, na yeye anapatwa na yeye. Wale wanaoghafilika kumdhukuru Mola wakiwa ndege na wengineo, na wanachukua.
Yani ile dhikri, tasbihi na tahmidi ni miongoni mwa asbabu za riziki. Hadithi sahihi ndefu anaizungumzia Imam Nasai na Imam Albani katika Targhib na Tarhibu, ameisema hadithi hiyo ni sahihi. Kipande cha hadithi hiyo nachukua kwa ushahidi wa aina yazungumza, anasema Mtume salama akimnukuu Nabii Nuhu akimhusia mwanaye, usika bi subhanallah wa bihamdihi, na kuhusia kwa maneno haya subhanallah wa bihamdihi, maneno hayo fa innahuma salatul khalqi, hayo maneno ndio dua ya viumbe, ndio dua ya viumbe. Wa biha yurzaqul khalqu, na kwa maneno hayo, kwa maombi hayo, yo dua yo viumbe, salatul khalqi, kwa dua hiyo viumbe wanaruzukiwa. Na wewe ukitaka riziki kwako iwe nyepesi na rahisi ndani ya, ndio maana kwamba waamur ahlaka bisala wastabir alayya, swala ina zote hizi, ina tasbihi, ina tahmidi kwa wingi sana. Ukisema hizi kwa ladha na kujua unachokisema, si tu kama unasema umehifadhi tu, la, unachokisema unakitambua, umekihudhurisha kwenye moyo wako. Kwa nini? Amrisha watu wako kwenye ibada ya swala, na wewe dumu na jambo hilo. Nahnu narzuquka la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu litaqwa. Sisi ndio wenye dhamana ya riziki, hatukuombi riziki wewe. Tasbih, subhanallah, alhamdulillah, biha yurzaqul khalqu. Kwa dua hiyo ya subhanallah alhamdulillah, ana viumbe wanaruzukiwa wote, mimi, wewe na viumbe wote, kwa sababu tasbih wanazileta, wewe hujui utakiwa unaleta kumsabi Mola wao mtukufu Allah tabaraka wa taala. Anasema katika tafsiri yetu, duauhum, maombi yao, fil janna, huko peponi, wanayaomba wao, huwa tasbihullahi wa takdisuhu, ni kule kumsabihi Mola na kumtakasa. Wanamsabihi Mola na wanamtakasa kwamba yeye hana kasoro, ni mtakatifu, hakosei. Wa tahiyatullahi lahum wa tahiyatu almalaika wa tahiyatu ba'dihim li ba'dhin salam. Naona sasa tahiyatullahi lahum, maamkizi ya Allah kwao, wa tahiyatul malaikati, na maamkizi ya malaika, wa tahiyatu ba'dihim li ba'dhi, na maamkizi ya wao kwa wao, salamun, ni amani. Assalamu alaikum, maamkizi ya Kiislamu. Kwa hivyo Muislamu ukiombiwa dua hii na mwenzio, kuwa shapu kuitikia, usione tabu. Kila ukiitikia dua hii wewe unapata mara mbili yake na zaidi. Ukiwa mnyonge uitikii inavyotakiwa, na maana hujui maana yake, hutaki vitu hivyo. Wewe unaombewa dua lakini hutaki. Salamu ni amani, assalamu alaikum, amani juu yenu, maamkizi ya watu wa peponi. Wa khatimatu duaihim, na mwisho wa maombi yao, athanaa ala Allahi rabbil makhluqati kulliha, ni shukrani na sifa kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala wote ambao Allah kameumba. Shukrani zote zinarejea kwake kwa viumbe hawa. Kila kiumbe faida yake, tija yake inarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Viumbe wanafaana, lakini mfano wa wote huo tija yake ni kwa Allah. Allah ndo kafanya hivyo, kwa hiyo zinarejea kwa mwenye Mola mtukufu. Alhamdulillah, shukrani zote zinamsaidia Mola mtukufu Allah Rabbil Alamina, ambaye yeye ndiye muumba mmiliki mwa walimwengu wote. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Ukisikia alhamdulillah, shukrani zote zinamsaidia Allah, ukasema Rabbil Alamin, Mola wa walimwengu wote. Mimi pengine kufika hapa ilikuwa ni tabu sana. Katokezea mtu kasema, bwana, chukua shilingi 500 hii ufike hapo. Nikachukua 500, 500 hainifikishi mimi hapa. Nikasogea kituo cha gari, nikapanda gari. Ile gari mwenye gari nikaingia mle, nikampa 500 yake, akanipakia, akaja kanishusha hapa. Ndani ya gari kuna dereva anaendesha. Haya, niambie, nimepata 500, gari imekuja imekataa, mimi siendi huko sasa hivi.
Au gari inakwenda dereva, mimi siwezi kuendesha sasa hivi, na kuna dereva mwingine ndio yeye tu, siwezi mimi siendi huko dereva, mimi siendeshi. Unafikaje wewe hapa? Haya, dereva amekubali, anakuja na gari, gari imekwama, ikifika imekataa, imeharibika, unafikaje hapa wewe? Yote hayo shekhe, unasema alhamdulillah. Shukrani zote zote zarejea kwa mwenye Allah tabaraka wa taala. Aliyetoa 500 ni Allah kamwezesha na ndo kampa kamfanya wepo. Mwenye gari Allah kampa taufiki amenunua gari kaifanya, na kampa taufiki kwamba gari kairuhusu. Na madereva wote hawa miliki ya Mola mtukufu, yeye ndio mudabbir umur, yeye ndio anaendesha mambo. Watasema shukrani zote zinamstahikia Mola mtukufu, yeye ndio Rabbul Alamina, mmiliki wa ulimwengu wote, yeye ndio mmiliki na mwendeshaji, hakuna asichokijua, anakijua kila kitu cha sasa na kijacho na ambacho kijaja, iwapo kitakuja kitakuwaje, yeye ndo Allah tabaraka wa taala anakijua. Tufike hapo inshallah taala kwa leo, na nimalizie kwa lile swala ambalo nimesema nitakuulizeni katika ile maswala ambayo waliulizwa. Swala hili nataka kuuliza ni swala nyeti, very sensitive, na nzuri sana, ambalo Sheikh huyu Abu Yazid Bustami aliulizwa na aliweza kulijibu swala hilo. Aliulizwa, ma hiya shajara almukawwana ala 12 ghusna wa fi kulli ghusnin khamsu thamarat thalathatun fi dhilli wa ithnani fi shams, ma hiya hadhihi shajara. Mlifahamu swali au Kiarabu tafsiri? Alisema nitajie mti ambao una matawi 12. Matawi mangapi? Na kila tawi moja lina matunda matano. Matatu yapo kivulini na mawili yapo juani. Ni upi huo mti? Mafumo eh? Swala hilo liliulizwa, Sheikh alilijibu. Ni upi mti huo? Mwembe, ha? Mnazi, mtende, mti gani huo? Nasubiri kwenu. Au mbuyu? Eh? Mti gani huo? Anam Sheikh. Barakallahu fik. Ash-shajara al-mukawwana ala 12 ghusnan wa fi kulli ghusn 30 waraqa wa fi kulli waraqa 5 thamarat 3 fi dhilli wa 2 fi shams. Sheikh, mashallah, barakallahu fik wa jazakallahu khaira. Jawabu lake kalipata. Huu mti anakusudia ni mwaka. Anakusudia ni mwaka. Mwaka una miezi 12, ndio wale matawi 12. Kila tawi lina majani 30, ndio miezi moja na siku 30. Na katika kila siku jani moja kuna matunda matano, ambayo siku moja na sala tano. Matunda matatu kwenye kivuli, manake kuna sala ya magharibi, isha na alfajiri ziko kwenye kiza. Na mbili juani, manake swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Na alijibu hivi na jawabu likawa ni sahihi. Barakallahu fika ya Sheikh. Jazakallahu khair. Hili swala ndio hivi na majibu yake yalikuja katika hali kama hiyo. Tufike hapa inshallah taala. Kama kuna swali katika darasa yetu hii mtu anaweza kauliza. Hakuna, tufunge darasa yetu, tutaendelea tena kesho billahi tabaraka wa taala. Tunaonekana au imeonekana kuwasifu zaidi upande wa wanaume na fanaka ya akhera. Je, wanawake wao wana sehemu gani katika jambo hili? Mwalimu, nitoe mfano mmoja. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo alionekana mmoja katika masahaba kushangaa kwamba hivyo jambo hili naye mwanamke naye linamkuta. Hivi wanaume Wanawake nao wana kama walivyo wanaume, yani itokezea mwanamume usiku akaota anafanya tendo la ndoa anakawa anajisikia raha kweli kweli. Je, swala hili kwa mwanamke nalo pia lipo? Mtume sasa akamjibu wazi, kwa mwanamke pia lipo, na yeye ndio maana akilala akaota anafanya tendo la ndoa. Unajua Kiarabu kwenye masuala haya mwanamke anaoa, mwanamume anaoa. Sisi Waswahili tunasema mwanamume kaoa, mwanamke kafanya nini? Kaoa. Lakini kilugha Kiarabu kuonyesha kwamba jambo hili ni ushirika, kila mmoja anafaidika kivyake. Basi mwanamke anaoa na mwanamume anaoa, wote wanafanya jambo hili kwa sababu furaha ya huku ndio furaha ya huku, raha ya huku ndio raha ya kwa, inakuwa ni sawa sawa. Ndio maana akasema inna ansha'nahunna insha. Wanawake na wao hawatakuwa kama hivyo walivyo hawa wa duniani hawa, acha wale mahuraini wale ambao wameandaliwa, na hawa duniani hawa wataumbwa tofauti na hivi, ili wakompiti kwenda na mazingira ya kule. Hawatakuwa kama hivi walivyo, wataumbwa maumbile sio haya, maumbile mengine kabisa yataendana na mazingira ya huko. Kwa hivyo kinachosemwa kwamba mwanamume atakuwa hivi, na maana raha na starehe ile ambayo anaipata mwanamume, kadhalika na mwanamke anaipata. Kidi kama ilivyokuwa duniani, mwanamke anaweza kuishi kwa mwanamume mmoja, mwanamume akawa na wake zile moja, na akhera inakuwa ndo vile vile. Lakini imetokezea mfano, wewe ulimiliki wake pengine wanne na wewe umekufa ukawacha hao, ukatangulia pengine, au wao wakafa wakakuacha wewe duniani, ukamkaenda akhera. Je, mfano mwanamke yule daraja yake ni kubwa na mume huyu daraja yake ni ndogo, inakuwaje? Huyu mwanamke atapata mwanamume mwenye daraja yake. Huyu mwanamke atapata mwanamume mwenye daraja inayolingana na yeye katika mazingira hayo ya huko. Hawezekani yeye akapewa mtu wa chini wakati yeye yuko juu. Cheo chake mwanamke atapewa mwanamume mwenye mazingira kama hayo. Wanauliza swala, mfano mimi nimekufa, nimeacha mke, akaolewa na mume mwingine, akaja na mume mwingine, huyu atamchukua nani? Wanasema kipaumbele ni mume wa kwanza, kwa sharti akiwa amelingana kidaraja atapewa yeye. Lakini ikiwa daraja yake imekuwa dhaifu na mwanamke yuko juu, alifuata kama kafuatia, atachukua. Kwa hiyo na mwanamke naye ana daraja kubwa, ana malipo makubwa, ana fanaka na raha kubwa akhera kama ilivyo kwa mwanaume, isipokuwa tu umiliki, mume atakuwa na wanawake zaidi ya mmoja, kwa sababu nguvu yake itakuwa tofauti kama ilivyo kwa duniani. Lakini fanaka zote za mume ndio za mke, matunda peponi, raha na nini, huduma sawa sawa. Tofauti yake itakuwa ni hiyo tu, kwamba mume atakuwa na wake zaidi ya mmoja na mwanamke atakuwa tofauti na mazingira hayo, lakini faraka ndio hiyo hiyo atakayopata, wala sio na hofu kwenye hilo inshallah. Sawa shukrani. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair wa ahsanallahu ilaykum.